Tutakuwa na nyama zitakazochomwa kuanzia asubuhi na jioni, kila mtu atakula bila kulipia hata 100. Jambo la tatu, kesho siku ya Ijumaa, Waislamu tumefunga, Wakristo tumefunga. Tumeamua kama mkoa kuelekea siku ya kilele ya tarehe 8 tutakuwa na nyama zitakazochomwa kuanzia asubuhi na jioni, kila mtu atakula bila kulipia hata 100. Arusha oye! Nirudie hapo eh? Kesho siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya tarehe 8 na tarehe 7, nimeamua kwa makusudi kabisa, kwa kuwa Waislamu watakuwa wamefunga na Wakristo watakuwa wamefunga, tutaanza kuchoma nyama kuanzia asubuhi. Inapofika muda wa kufuturu jioni, hautalipa hata 100. Wewe njoo na saumu yako. Arusha oye! Niongezee sauti kidogo.
Ongeza sauti tafadhali kwenye mic hizi za mkuu tafadhali.
Arusha oye! Wangapi wamefurahi? Wangapi wanaipenda Arusha? Arusha oye! Walioko mbali mnaweza mkasogea kidogo.
Yes, tulioko mbali mnaweza mkasogea mkaingia tu barabarani kabisa, mashindano yetu yameisha ili muweze kusikia kidogo. Yes. Walioko mbali naomba tusogee tena kidogo.
Arusha oye! Nina mambo makubwa matatu. Moja, sasa watakuwa wamekwama. Wewe achana nayo kitu. Tafuta njia yako. Sikiliza basi. Na mambo makubwa matatu. La kwanza, ninawashukuru sana kwa kuwaunga na kuwatia moyo vijana wa mkoa wa Arusha. Waliokuwa nafikiri ni mchezo wa wahuni, waambieni huu si mchezo wa wahuni bali mchezo wa wasaka pesa. Kila anayetafuta pesa ana njia zake, na hiki ni kipaji kama vipaji vingine. Na kwa kuwa wanatafuta pesa, michezo hii itatambulika si tu Arusha, sio tu Tanzania, bali dunia itajua Arusha ina watu mahiri. Kwa nawashukuru sana kwa kuendelea kuwatia moyo na kuwaunga mkono, na tunataka siku moja tuwe na wachezaji wanaopiga drifti za kueleweka, waitangaze Tanzania yetu nje ya mipaka ya Afrika. Jambo la pili, tarehe 8 ni siku ya kilele cha wiki ya maadhimisho ya sherehe ya wanawake duniani. Arusha tumepewa upendeleo na Daktari Samia kuwa wenyeji wa sherehe hizo ambazo yeye mwenyewe ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo kuanzia siku ya kesho tutakuwa na wageni wengi sana katika mkoa wetu. Lakini siku ya kesho kutwa ambayo ndio tarehe yenyewe, uwanja utafunguliwa kuanzia saa 12 asubuhi. Ninaomba kutumia fursa hii kualika vijana wote, wakina mama, wakina baba, tuje tumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, Na mgeni wetu wa heshima katika siku maalum kabisa ya sherehe za wanawake duniani. Mgeni rasmi ni yeye, lakini kwetu sisi ni mgeni mwenye heshima. Heshima kwa sababu gani? Mtu yote anaweza kuwa mgeni rasmi, lakini mtu wa kuheshimiwa ni yule ambaye anafanya maisha yako yawe na maana katikati ya watu. Yeye katufungulia utalii katika mkoa wetu, ndio maana magari mengi, hoteli na wakulima wanaouza bidhaa zao kama chakula wanapata wateja. Tunamheshimu sana, lakini hatuishii hapo, tunampenda. Na hata upendo wote mnaoonyesha watu wa Arusha, mimi sistahili. Anayestahili kupendwa na kuheshimiwa ni Mungu wa mbinguni na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni kijakazi wao tu. Haya yote tunafanya kwa mapenzi mema ya kuwezesha kile ambacho rais wetu anataka kifanyike katika mkoa wetu. Jambo la tatu, kesho siku ya Ijumaa, Waislamu tumefunga, Wakristo tumefunga. Tumeamua kama mkoa kuelekea siku ya kilele ya tarehe 8 tutakuwa na nyama zitakazochomwa kuanzia asubuhi na jioni, kila mtu atakula bila kulipia hata 100.
Rudia tena hapo.
Arusha oye!
Rudia hapo.
Nirudie hapo eh?
Rudia hapo. Hapo hapo rudia.
Kesho siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya tarehe 8 na tarehe 7, nimeamua kwa makusudi kabisa, kwa kuwa Waislamu watakuwa wamefunga na Wakristo watakuwa wamefunga, tutaanza kuchoma nyama kuanzia asubuhi. Inapofika muda wa kufuturu jioni, hautalipa hata 100. Wewe njoo na saumu yako.
Makonda oye!
Tuna ng'ombe zaidi ya 400, mbuzi na kondoo hatuhesabu, lakini pia tuna nyama pori. Tuna nini?
Nyama pori.
Alafu kwa taarifa yako, wanaopenda kula swala naomba mikono juu. Wanaopenda kula pofu, nyati. Sasa kesho tutakuwa na nyama pia ya mamba. Na watu wa Arusha ni wataalamu, hatuna roho ya uoga, kwa hiyo mamba ataliwa kesho. Na mimi mwenyewe ndio mpenzi wa nini? Kesho namgaragaza mamba hapa.
Sanga pana chinjwa na mimi niwepo mamba.
Jambo la mwisho, vijana wa Arusha, hakuna namna nyingine tukaheshimika kama hatuna pesa. Wanatuona wahuni kwa sababu hatuna pesa. Wanatuona hatueleweki kwa sababu hatuna
pesa.
Sasa ukienda pale kwenye uwanja wetu wa mpira mkuu, kuna mabanda pale. Wizara ya Maendeleo ya Jamii chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga bilioni 10 mkopo usiokuwa na riba. Vijana wa mkoa wa Arusha, nataka mchangamkie. Ukienda pale utakutana na mabanda ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais ametenga na ana mifuko zaidi ya mifuko 18. Hiyo mifuko yote ni kuwawezesha vijana, wakina mama na walemavu. Lakini sio hivyo, ukiendelea tena utakutana na jambo jingine. Kuna mifuko ya maendeleo au mifuko ya hifadhi ya kijamii iko chini ya NSSF. Hapa naomba mnisikize vizuri. Leo jamaa mwenye roho mbaya kwenye microphone alipunguzia sauti.
Aongeze tu.
Hapa naomba mnisikize vizuri. Watu wote walioko serikalini kama mimi, kwenye mshahara wangu nakatwa pesa inayokwenda kuhifadhiwa kwa ajili ya nikistaafu niweze kulipwa.
Wanaita pension. Lakini kijana anayeendesha pikipiki, anayeuza mchicha, anayeuza ndizi, yeye akiacha kulima, akiacha kuuza, hana mafao.
Kweli kabisa.
Daktari Samia amekuja na mpango unaopelekea wananchi, sema wananchi, ambao walikuwa wakimaliza majukumu yake, umezeeka au umepata ajali au mtaji umekatika, hauna uwezo wa kujitibu na uwezo kupata mafao. Kwa rais wetu mpendwa ameanzisha kupitia NSSF mfuko maalum, wewe unakuwa unachangia shilingi 1000 kwa siku. Ukistaafu biashara yako unakuwa unapokea na wewe mafao sawa na mimi tuliyefanya kazi serikalini. Lakini la pili, ukiugua hauhangaiki kuchangishana. Nyewe mnafahamu watu wakiumwa namna tunavyohangaika kufanya nini?
Kuchangishana.
Maana yake una uhakika wa kutumia kitambulisho chako cha NSSF ukatibiwa kwenye hospitali yoyote. Kwa hiyo niwaombe na kualika, kesho ni siku ya mwisho ya maonyesho. Piteni kule kwenye mabanda, tembeleeni mkajifunze. Wizara ya Kilimo imeleta teknolojia na maabara ya kupima udongo. Watu wengi hapa wanalima, wanatumia mbolea, wanamwagilizia wengine kwenye irrigation, lakini wanapata mazao madogo. Serikali ya Daktari Samia chini ya Waziri Bashe wametengeneza mpango wa kumwezesha mkulima. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa uko Arumeru, uko Ngorongoro au uko Karatu au Longido, ukiuchukua udongo wa shamba lako ukaupeleka pale kwenye uwanja wetu wa Sheikh Abed, ukaweka pale kwa wale wataalamu wa kilimo, watakupimia, watakwambia udongo huu unafaa aina fulani ya mbolea, na udongo huu unafaa mazao fulani, na udongo huu una uwezo wa kutunza maji kwa kiasi kadhaa, ili unapolima kilimo chako hata kama ni greenhouse upate mazao yanayostahili. Ukienda pale kama una shida ya NIDA utapata kitambulisho. Ukienda pale kama una shida ya cheti cha kizazi na kifo utapata watu wa RITA. Ukienda pale kama kuna changamoto unataka kufungua kampuni yako utafungua na utapewa certificate pale pale. Yaani kwa lugha nyingine, nimewaletea watu wote muhimu, ushinde mwenyewe. Na mwambie wakina mama wajawazito, Daktari Samia amenunua mashine inayopima mimba kwa mwanamke mwenye wiki 4, wiki 20, kugundua kama mtoto wake ana tatizo la moyo ili aanze kutibiwa kabla hajajifungua. Watampa na maelekezo utaratibu gani wa kufanya ili ujifungue salama usiumie. Ndugu zanguni, ni mambo ya muhimu sana, pamoja na mambo yote tuliyoyaona hapa, lakini jambo la mbolea, kujua hali ya afya yako, kujua hali ya uchumi wako na kuziangalia fursa zilizoko kuzitumia. Nimalizie kwa kusema hivi, ule uwanja siku ya Jumamosi twendeni tukaujaze, twendeni tukamwonyesha rais wetu upendo wetu. Mkimwonyesha upendo Rais Samia, na mimi atanipenda, na akinipenda nitaongezeka sauti. Nikimwomba kitu kwa ajili ya Wanaarusha atatupatia. Wanaopendana si ndio wanaosaidiana bana? Wewe waza mikoa iko mingapi? Iko mingi, lakini mapenzi tutakayomwonyesha Daktari Samia kwa kuwa naye kwenye sherehe ya wanawake duniani ndio anaweza kafanya mimi nikaomba mambo mengi nikapewa wapi? Kwa mfano niwaambieni, kuna mtu ashawahi kuona flyover hapa Arusha?
Hapana, haiko.
Naomba kama kuna mkono mtu ashawahi kuona flyover hapa Arusha?
Hamna.
Hakuna eh?
Hakuna.
Sasa tuna maombi hayo ya kutaka tujenge flyover wapi?
Arusha.
Sasa hayo maombi yanapopelekwa yanapelekwa na ubani. Ubani wenyewe ni uwanja ule kufurika. Mkijaa mle ndani, mimi naambia tu Mheshimiwa Rais, unaona watu wanavyokupenda. Nisaidie na barabara hii, nisaidie na flyover hii, nisaidie na jambo hili. Kwa mfano mmoja tu niwaambieni, Katika nchi nzima hii ya Tanzania, Daktari Samia anakwenda kujenga ukumbi utakuwa ni namba 1 kwa Afrika kwa ajili ya mikutano, na ukumbi huo unajengwa hapa Arusha. Yaani Afrika nzima hakutakuwa na ukumbi kama huo unaokwenda kujengwa wapi?
Arusha.
Maana yake nini? Afrika itakuja wapi? Ikija Afrika Arusha, wenye vituo vya mafuta kama wa ndugu zangu wa Oryx watauza,
Kweli kabisa.
wenye pikipiki watapata abiria, mboga mboga atakula, taksi itakula, hoteli kama hizi zitajaa. Hapo ndipo tunapojenga uchumi wetu. Kwa hiyo naombeni sana tujae kwa wingi, tukamunge mkono, lakini kesho tuende kwenye mabanda, jioni tunakula nyama. Futari ya kesho ni nyama. Nyama itaning'inia sana hapa.
Stadium nyama.
Na nyama ni hapa, tushaanza kufunga.
Nyama ni wapi?
Ukipita hapo utaona wameshaanza kuweka na jukwaa. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini niwashukuru vijana wa pikipiki, niwashukuru vijana wa magari na wale ndugu zangu wanaojua kuteleza, mimi mpaka naogopa. La mwisho kuliko yote muondoke nalo, Arusha tuna sifa hizi tu. Tuna sifa hizi tu. Arusha sio waoga. Ukimwona mtu mwoga analialia, ng'oa hapa mkoani kwetu. Alafu sifa ya pili, Arusha ni watafutaji. Zile siasa za kufanya vurugu, za kuandamana, za kutukanana zilishakwisha Arusha. Ni mambo haya, sisi sio waoga na ni watafutaji. Kwa hiyo hata leo OCD yuko hapa, anajua faida ya bodaboda hapa mjini. Bodaboda hapa huu mkoa anaheshimika.
Kweli kabisa.
Unaelewa eh?
Kweli kabisa.
Magari yanafanya nini? Kuna mtu mmoja aliniambia bwana, magari yanapiga kelele sana. Nikasema ndio maana kwenye ujenzi kuna kitu wanasema double glaze. Unaweka vioo viwili hivi.
Sawa. La la la.
Lakini haina maana kwamba tusiheshimu watu wengine.
Wengine.
Ukipita sehemu iliyotulia ukawapigia pale mizinga, inawezekana wengine wanaumwa moyo, utawaumiza bure.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tutakuwa tunapanga sehemu maalumu, tunapiga show zetu, baada ya pale tunaendeleza maisha yetu, au sio? Ninawashukuru sana na nawatakia kila la heri. Nilikuwa natumia muda kidogo ili muda wa kufutari ufike ili twende tukafuturu, lakini upendo wenu ni mkubwa, tuendelee kuwaunga mkono. Tutaandaa mashindano ya magari, na mwaka huu mashindano ya pikipiki yana zawadi kubwa kuliko mwaka jana. Yaani mwaka huu zawadi zinaenda mara mbili.
Mama Samia sikutoe, tunamuomba sikutoe Arusha.
Mwaka jana mshindi wa kwanza alichukua milioni 10, mwaka huu mshindi wa kwanza alichukua milioni 20. Kwa hiyo tujipange vizuri, au sio?
Imeenda.
Na wewe pikipiki yako isikatike tena.
Hao ndio ni
Jamani, nawapendeni, nawatakia siku njema. Tuwaruhusu wananchi watumie barabara na wenye hoteli wapumzike, na watu wetu wa mafuta waweze kufanya biashara nini ya mafuta. Tukutane kesho kwenye mabanda. Baada ya hapo jioni tuje tule nyama, alafu kesho kutwa tukamjazie uwanja mama yetu mpendwa Daktari Samia. Arusha oye! Samia oye! Asanteni sana.